Praise God, hallelujah. Wapendwa popote mliwepo, jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ya imetokea leo asubuhi hatujapata kipindi cha Amka na Bwana kulingana na jinsi hali kutoka kwetu, lakini Mungu ni mwema tena ni mzuri. Mbarikiwe mara ya tena, Mungu awainue na awatetee kwa kila jambo. Ni kipindi chetu cha Amka na Bwana na ndugu yenu mpendwa Apostle Simon Claude. Ninahitaji kukiri baraka juu yenu. Tuko katika wiki takatifu, wiki ya Pasaka, wiki ya baraka. Hii ndo wiki kwa watu wote waliomjua. Hii wiki ndipo tulipopata ushindi ndani ya Yesu. Hii wiki ndiyo sisi tuliokuwa mbali, hatuna tegemeo au tumaini kwa yale yatakao kuwepo. Ndipo ushindi wetu ulimeonekana Yesu alipotoa kila kizuizi kilikuwa kikitutenganisha na taifa la Israeli. Kwa mtoto aliyemjua Mungu, hii wiki ni wiki ya ushindi tena ya kushangilia. Basi Mungu awabariki bila kukawia. Acha tusome kitabu cha Mwanzo. Tusome kitabu cha Mwanzo. Naona kitabu cha Kutoka, sura ni ya 14 mstari wa 13 na wa 14. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania nyinyi, nanyi mtanyamaza kimya. Haleluya. Mbele ya yote nikwambie kwamba wana wa Israeli walikuwa hatarini, jeshi likiwafuata mbele ya bahari, hawaoni njia wapi watakaopitia. Lakini wakasahau kama liko neno la Mungu liliyotembea nao. Ni neno ambalo Mungu alimwambia Ibrahimu babu yao, akaambia watoto wako wataenda utumwani, lakini nitawatoa huko. Mungu yuko nyuma ya neno lake ili alitimize. Ndio maana kila wakati nguzo la moto lilikuwa likitembea nyuma yao. Ilikuwa inamaanisha kwamba mimi ni Mungu, mimi ni moto ulao na niko nyuma ya neno langu ili nilitimize. Hawakutakiwa kulia kwa kuwa Mungu alikuwa pamoja nao. Hawakutakiwa kutetemeka, Mungu alikuwa pamoja nao. Shida tunaoipata kama wana wa Mungu, tunasahau yale Mungu aliyoongea nasi, tunasahau yale yanayoandikwa kwenye Biblia, tunasahau yale yaliyotamkiwa na wazee au mitume na manabii juu ya maisha yetu. Lishike lile uliotamkiwa, lishike lile unaloliamini, basi Mungu atatenda makuu. Usiogope na usihofu, kwa kuwa Mungu yu pamoja nawe. Hawatu walikiri mauti wakasema, hapa kuwa makaburi Misri. Kwa nini waliona makaburi wakati Mungu iko nao? Watu wengi huziona ishara, nguvu, utendaji, uwepo wa Mungu, lakini imani zao zinapotea na zinapotoshwa, wanasahau kuwa Mungu wao. Musa akawatia moyo, akawaambia, msipige kelele, msihofu, au Wamisri mnaowaona leo hamtawaona tena. Simameni tu muone wokovu Bwana atakao waletea leo. Basi nikukumbushe ndugu yangu, Bwana yuko pamoja nawe na Bwana ni mshindi na anahitaji kukupigania hivyo vita unavyoviona. Nimekuja kutabiri kwa mtu ambaye maisha ni kama amemchosha, haoni mbele, haoni nyuma. Bwana iko na wewe, na ninakutabiria kwamba hizo vita hutaziona tena. Ushindi wa Bwana uko pamoja na wewe. Mungu akamwambia Musa, una nini mkononi? Akasema nina fimbo. Akasema nyosha hiyo fimbo. Aliponyosha fimbo baharini, oh my God, bahari ikajigawanya mara pili. Na mimi ninalo neno la Mungu juu ya maisha yako. Hacha hili neno likutetee na kukupigania, lifungue milango kwa maisha yako, njia zionekane. Kile kilichokuwa kigumu kiwe chepesi, kile kilichoshindikana Kianze kukubali katika jina la Yesu. Ninaomba kibali juu ya maisha yako. Ninaomba adui unaowaona leo usiwaone tena, bali wauone ushindi wa Bwana juu ya maisha yako. Nimekuja kwa kipindi cha Amka na Bwana nikutangazie baraka za Bwana, ushindi wa Bwana, kufunguliwa na Bwana, milango ikafunguke, njia zikatike, in the mighty name of Jesus. Begin to pray wherever you are. Begin to pray, begin to pray. Ondoa hofu, usipige kelele, usilalamike. Ninajua unaoga, lakini omba, omba katika jina la Yesu. Omba katika jina la Yesu. Neema ya Bwana iwe nawe. Omba, pray, pray, begin to pray, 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 pray. Wewe, ushindi wa Bwana unakujia. Ushindi wa Bwana unakujia. Ushindi wa Bwana uko nawe. Pray in Jesus' mighty name. Pray.